Afadhali tunajua Chuga hatoki fala. Ni ukweli tumejionea wapambanaji wakubwa akitoka nyanda hizo, tunathibitisha ugumu upo, lakini tunamaanisha kukukaribisha mjini. Kama kweli ulikataa pesa za wazungu kwa ajili ya Yanga, basi hongera kwa ujasiri huo, lakini pole za kweli zitakuja baada ya mahesabu ya mwisho wa msimu. Yanga si sehemu ya kupumzika, ni sehemu ya kuthibitisha. Hapo kila mtu anakupigia makofi siku ya kwanza, lakini ukikosa kuonyesha kazi, makofi yanabadilika na kwa maswali. Kusajiliwa Yanga si ushindi, ushindi ni kufanya Yanga ishinde. Kila kitu kipo, jezi ipo, mashabiki wapo, uongozi upo na jukwaa lipo. Kilichobaki ni wewe tu. Uhakika wa namba uko mikononi mwako, si kwenye maneno ya utambulisho. Hakuna atakaye kupigania chali yangu. Kula sendeu, kaza mshipi, pandisha mori. Hapa mjini jina alichezi mpira, miguu ndio inayozungumza. Wapo waliowahi kupewa hadi majina ya Messi, lakini mwisho wa siku wakaanza kutafuta mlango wa kutokea kimya kimya. Tunaamini haitokuwa hivyo kwako. Sasa basi, karibu Jangwani ili ujue umeingia kwenye nyumba ambayo kila mechi ni mtihani. Ukifanya vizuri utabebwa mabegani, ukilegeza hata waliokushangilia leo watakuwa kwanza kusema tulitarajia atafanya vizuri zaidi, lakini sijui. Walikupigania usajiliwe, walikupambania usajiliwe, na hawatokupigania ili upate namba, kwa sababu hiyo ni biashara inayokuhusu wewe. Kwenye ardhi iliyojaa vipaji vingi sana, kwenye mashabiki ambao hawakubali mali za nyumbani mpaka uonyeshe, najisikia fahari kukuona kwenye jukwaa ambalo kila wiki watu watakutazama na watakupima ili kujua yale tuliyokuwa tunayaona ukiwa Fountain Gate yanaweza yakaonekana ukiwa na jezi ya Young Africans. Sijui utavaa jezi namba ngapi, wala sijui utakaa sehemu gani, ila nachokijua wewe ni mwanajangwani na wanajangwani wanasubiri kuona ukiwaonyesha ubora wako.